Humphrey Polepole aliunguruma tena katika presi yake mpya aliyofanya. Hapa nitaeleza njia anazotumia Polepole kuwasiliana na wenzake. Kwa nini? Hiki ambacho anakifanya Polepole ni ngumu kukubali kwamba yuko peke yake. Lazima ana watu ambao anashirikiana nao. Sasa wanatumia njia gani katika kuwasiliana? Ukichukulia kipindi hiki ambacho hawajulikani waliko. Sasa kwa kuitazama presi yake aliyofanya, utagundua kwamba lengo la presi yake aliyoitoa kipindi hiki kilichopita, alikuwa na malengo manne. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuwasiliana na wenzake. Lakini lengo la pili alikuwa anaweka waziwazi sasa nini anachokitaka, kwa sababu mwanzoni alikuwa hajajulikana anataka nini. Lakini lengo la pili alikuwa anaweka wazi sasa yeye anachokitaka ni kitu gani. Na lengo la tatu kama ilivyo kawaida ya Polepole ni kuchimba mkwara. Polepole alikuwa anataka kuchimba mkwara. Lakini lengo la nne ilikuwa ni kutupatia taarifa. Nadhani anatujibu pale ambapo tuliposema kwa nini Gwajima hakuwa na taarifa mpya, pengine hana taarifa. Sasa Polepole yeye anaonyesha taarifa bado wanazo. Sasa ukichunguza kwa makini hii ya kuwasiliana na wenzake na njia anazotumia Polepole kuwasiliana na wenzake, nitaieleza mwishoni baada ya kuonyesha hoja zangu kwanza, kwa kuona kwamba hizi hoja zingine, halafu mwishoni nitaonyesha ni njia gani anayotumia Polepole kuwasiliana na wenzake, kwa sababu si kweli mtu afanye jambo kubwa kama hili halafu awe mwenyewe tu. Haiwezekani. Ni jambo ambalo si kweli, lazima kuna watu ambao anashirikiana nao. Sasa anatumia njia gani kuwasiliana nao nitaitaja. Sasa twende tukaangalie kwanza. Alitaka tuseme tujadili hapa, anataka kuweka wazi anachokitaka. Polepole anataka aweke wazi, yani anaweka wazi anachokitaka. Ukifuatilia katika mazungumzo yake, kuna sehemu anasema kwamba wazee wanaogopa kukuambia ukweli. Anachokitaka Polepole kimeshajulikana. Yeye anachokitaka ni mgombea wa CCM asigombee. Hataki mgombea wa CCM agombee. Kwa hiyo hilo ndio lengo hasa la Polepole. Hataki mgombea CCM agombee. Kwa hiyo ana kutofautiana na mgombea wa CCM. Na mnukuu anaposema wazee wanaogopa kukuambia ukweli. Hapo ameweka wazi, lakini anazidi kuweka wazi Polepole anazidi kuweka wazi pale anaposema kwamba mgombea CCM hana uhalali. Ukimsikiza Polepole anasema mgombea CCM hana uhalali, ni Polepole huyo namnukuu akisema. Lakini pia Polepole katika lengo lake hili tunaweza tukaliona pale anaposema kwamba anazungumza jambo la kushangaza kidogo. Naomba nimnukuu, namnukuu Polepole. Polepole anasema, Samia unatakiwa uachie hii ngoma. Jeuri kabisa. Kwa hiyo hapo ameonyesha lengo lake wazi wazi kabisa. Kwa Polepole kaja kaonyesha wazi wazi. Mwanzoni Polepole alikuwa kama anamshauri rais. Alikuwa kama anamshauri mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na aliishia kumshauri asichukue fomu, lakini ushauri ule haukufuata. Sasa kwa sababu ushauri haufuatwi, ameamua kuibuka sasa, ameweka wazi kwamba yeye anachokitaka ni kitu gani. Ameweka wazi, amebainisha wazi wazi kabisa. Lakini pia Polepole, kabla sija kueleza njia anazotumia kuwasiliana na wenzake, Polepole anachimba mkwala. Polepole anachimba mkwala, alikuwa anachimba mkwala. Kwa katika place yake alirudi tena na mikwala yake. Kuchimba mkwala ni sehemu ya maisha ya kila siku ya Bwana Humphrey Polepole. Kwanza anawachimba mkwala Polepole, anawaambia kwamba Polepole anafichwa katika mbawa za Mungu. Haya ni maneno mazito. Unamtafuta mtu halafu anakuambia amefichwa katika mbawa za Mungu. Ni jambo kidogo Lakini pia Polepole anawachimba mkwala. Polepole huyu ambaye yeye mwenyewe anasema hata kilo 70 hafiki, anachimba mkwala hivyo hivyo. Huyu huyu ambaye anasema amesema mwenyewe kwamba hata kilo 70 hafiki, lakini anachimba mkwala, anasema Polepole anawatishia kwamba atawapiga show wanaomfuatilia. Maneno ya Polepole, mkwala huo. Alafu anarudia maneno yake yale ya kila siku kwamba acheni, namnukuu anasema acheni, natoa onyo, acheni mtafungwa. Lakini ndipo anakuja anatoa neno zito kabisa Polepole, anachimba mkwala mzito kabisa. Polepole namnukuu anasema Tanzania itashuhudia tunafunga marais wastaafu. Polepole huyo, mkwala mzito kweli kweli. Polepole anaendelea na mikwala yake, anasema nakuheshimu sikuogopi. Anamwambia mgombea wa CCM kwamba nakuheshimu sikuogopi. Huu ni mkwala, lakini anatoa mkwala mzito sana ambao unaleta wasiwasi. Anasema Polepole anasema nikitamka siri hadharani nchi mahasimu wataziendea siri hizo. Sasa niliwahi kudokeza kwamba Polepole hawezi kuwa Tanzania kwa haya yanayoendelea. Polepole hayuko Tanzania. Sasa Polepole anaposema ana siri ambazo akizitoa nchi hasimu zinaweza zikaleta utofauti. Hili jambo si dogo, si dogo, kwa sababu Polepole haelei angani. Japo amesema amefichwa katika mbawa za Mungu, lakini ukweli utabaki wazi kwamba Polepole yuko katika nchi fulani, yuko katika nchi fulani. Sasa hiyo nchi iliyomhifadhi ataweza kutokutoa haya mambo kama anasema kweli? Inawezekana ni mkwala tu wa Polepole, kwa sababu Polepole na mikwala ni jadi yake. Lakini kama kweli anachosema kwamba nikitamka siri hadharani nchi mahasimu wataziendea siri hizo, jambo zito kidogo hili. Kwa hiyo busara ya hali ya juu inahitajika kufanyika hapa, kwa sababu Polepole anahifadhi sehemu fulani. Sasa hao wanaomhifadhi wakiomba watunuku siri itakuwaje? Jambo zito kabisa limetamkwa na Polepole, lakini mimi naamua, naomba niamini kwamba ni mkwala tu wa Polepole. Lakini Polepole anaendelea na mkwala wake, anasema tunamwaga oili, akimaanisha mabadiliko, na anawatisha, anasema hamtasamehewa. Polepole huyo. Mkwala mwingine anarudia vile vile, mimi siwaogopi. Anasema kabisa, anamwambia mgombea wazi wazi kabisa, anasema upumzike. Namnukuu, anasema naona umeshupaza shingo. Sasa hii ni mikwala ya Polepole, na kama kawaida yake katika mikwala yake huweza kumtaja Mungu, anachimba mkwala, usitake Mungu akakasirika. Sasa Polepole anachimba mkwala, mikwala ni mingi sana, nimalizie wa mwisho, kasema mingi sana. Mkwala wa mwisho anasema msinilaumu nikizungumza. Anasema maneno hayo Polepole. Kwa hiyo hilo ni lengo la pili la Polepole, kuchimba mkwara. Lakini tatu, Polepole hakutaka kutuacha hivi hivi. Polepole hakutaka kutuacha hivi hivi. Polepole anatupatia taarifa na anaonyesha kwamba taarifa bado anazo, kwa sababu angetuacha hivi hivi tungesema kwamba Polepole ameishiwa, lakini Polepole anatupatia taarifa. Anatupa taarifa. Taarifa ya kwanza ambayo anatupa Polepole, Polepole anatueleza kwamba hela za corona ziliingia kwenye matumizi ya kawaida. Anatupa taarifa ambazo tulikuwa hatuzifahamu wengi wetu. Lakini Polepole anatupa taarifa, anatushtua kidogo, anasema pesa za kamari zinatoka wapi? Anaonyesha kwamba ana taarifa, anajua kwamba hizi pesa za kamari zina njia fulani ambayo yeye anaona kwamba anaona zinatoka huko. Lakini pia Polepole anatupa taarifa, anatoa taarifa, anasema kwamba kuna vijana wako katika nyumba fulani ambao wanalipwa ili waweze kutukana watu mtandaoni, hasa hasa wale ambao wanakuwa wanakwenda kinyume na yale ambayo yanatarajiwa. Polepole huyo anatupa taarifa, anaonyesha kwamba ana taarifa. Sasa hii inajenga, hii inamsaidia kwamba wakati mwingine atakapokuwa na presi watu watamzungumza. Kwa hiyo anawajengea watu hamu ya kuendelea kumfuatilia, kwamba jamaa ana jipya tayari, jipya kalileta. Kuna watu wako kwenye nyumba Wamepangishwa ili waweze kutukana na kadhalika. Sasa nende moja kwa moja katika jambo ambalo tumelisubiria kwamba Polepole anatumia njia gani kuwasiliana na wenzake. Kwa kifupi ni kwamba kama nilivyodokeza mwanzo, Polepole kazi hii hawezi kuwa peke yake katika jambo hili zito, kwa hiyo lazima atakuwa na wenzake. Sasa Pole tunafahamu kwamba unapokuwa katika kwamba unatafutwa. Sasa kama unatafutwa huwezi kutumia simu kwa kawaida, huwezi kutumia njia za kawaida. Kwa hiyo njia ambayo anatumia Polepole ni katika presi hizi hizi. Kwa hiyo katika presi hizi hizi Polepole anakuja na mambo manne. Ataweka jambo lake la kwanza, jambo lake la pili la kila siku, mkwala lazima uwepo, taarifa lazima ziwepo. Sasa hapa jambo jingine katika presi hizi hizi, kwa njia wanazotumia kuwasiliana ni presi hizi hizi. Katika haya haya mazungumzo yanayozungumzwa, wenzake wanapata ujumbe. Kwa hiyo Polepole anatumia presi hizi pia kuwasiliana na wenzake ambao wanashirikiana nao. Ni nadharia ambayo tunaitengeneza kwamba huwezi kufanya kazi hii ukiwa peke yako. Sasa ushahidi wa haya ni katika presi yake mwenyewe. Polepole anatoa taarifa kwa wenzake, anazungumza na wenzake, hazungumzi na sisi hapa. Hapa hazungumzi na sisi. Polepole anasema, namnukuu, anasema wametumwa watu dunia nzima mpaka Cuba. Analengwa Polepole. Lakini anatudokeza, anaongea na Gwajima Polepole, anasema Gwajima anafuatiliwa. Lakini anadokeza kidogo, wanamtafuta Polepole ambaye hata kilo 70 hafiki. Kwa hiyo Polepole anatumia presi hizi hizi kuzungumza na wenzake. Hizi hizi presi. Kwa hiyo anazungumza na wenzake kupitia presi hizi hizi ambazo anakuwa anafanya. Humu humu hawatumii message wala nini. Humu humu wanazungumza humu humu ndani. Lakini mwisho kabisa, na ukitaka kujua Polepole anazungumza na wenzake muda gani, Polepole anazungumza na wenzake mwanzoni mwa press. Wakati anaanza kuzungumza, anaongea kwanza na wenzake. Katikati anazungumza na sisi. Halafu mwisho anaongea tena na wenzake. Kwa mfano Polepole amewapa ujumbe wenzake, anawaambia, na mnukuu Polepole. Hapa anazungumza na wenzake, haongei na mimi, haongei na wewe. Anazungumza na wenzake. Polepole anasema, anawaambia wenzake, na mnukuu, kuweni macho, kuna watu wametumwa na genge la wahuni, rafiki zangu ambao mnachukizwa na hali hii. Halafu anasema usalama wa taifa ni jamaa zangu. Kama tunafahamiana, kuwa conscious na usalama wako, kuwa makini sana. Hapa Polepole anazungumza na wenzake, hazungumzi na mimi, hazungumzi na wewe. Sisi tayari ameshamalizana sisi kwa kutupa taarifa. Sasa maoni yangu ambayo naweza nikatoa katika hili ni kwamba busara ya hali ya juu inahitajika, na naamini wanaohusika na mambo haya basi busara itaweza kuwaongoza katika kufanya mambo haya. Lakini pia ushauri wangu kwa Polepole ni kwamba kama ana mambo mazito sana ambayo yanaweza yakatuchonganisha na mataifa mengine, ni busara akikaa kimya asiyaseme, akae kimya asiyaseme, kwa sababu sasa lengo lake kama ni kusaidia nchi na ana mambo kama alivyosema yeye kwamba yanaweza yakaleta kidogo sisi tukapigwa bao endapo majirani zetu watajua, basi mambo hayo hayaweke kapuni. Asanteni kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema. Una maoni gani? Niandikie hapo.